Harmonize wimbo wake mpya umetua tena nchini Marekani unaitwa I Made It. Na baada ya kufika kule nchini Marekani, fujo imeanza vile vile kama kwenye Single Again. Watu wameanza kujirekodi mitandaoni wakiwa wanafanya challenge ya wimbo huo. Tena ni watu mashuhuri kama wachekeshaji na wananchi wa kawaida ambao ni mashabiki wa muziki mzuri. Sasa kitu hiki kinaonyesha kabisa kwamba Harmonize tayari ameanza kuliteka soko la Nigeria ama la Afrika kwa ujumla, kwa sababu unapozungumzia muziki Afrika basi huwezi kuitoa Nigeria. Kule ndipo wanapotoka majiant wa muziki. Sasa Harmonize kule ameenda kupatikisa. Hii imekuwa ni nyota njema zaidi kwa upande wake. Lakini pia tunafahamu kabisa kwamba msanii Burna Boy kutoka nchini Nigeria na msanii Harmonize ni marafiki wakubwa. Tena mpaka Harmonize alishawahi kufanikiwa kumvuta Burna Boy na kufanya naye kolabo, ambapo humo ndani alikuwepo na msanii Diamond Platnumz. Nadhani wengi tunaifahamu hii kolabo ya Harmonize, Burna Boy pamoja na Diamond Platnumz. Ilikuwa ni remix na ulifanya vizuri kinoma noma. Kwa hiyo Harmonize huko anapoelekea ni wazi kabisa kwamba kufanya kolabo na wasanii wa Nigeria itakuwa ni jambo dogo sana kwa upande wake. Sasa tayari ameshaanza kuwa gumzo huko nchini Nigeria, na kitu cha kushangaza ni kwamba huo wimbo bado hajauachia official. Ameachia kipande kidogo tu, yani kuambia mashabiki zake kwamba mzigo upo tayari na muda wowote utaachiwa, hebu kuleni chuma iko. Kwa hiyo amewachia kipande kidogo tu. Sasa hiko kipande kidogo tu kimekuwa gumzo kule nchini Nigeria. Just imagine kama ataachia wimbo mzima. Nasema maneno haya sio kama nampamba Harmonize, hapana, mnielewe vizuri mashabiki wa upande mwingine. Harmonize amefanya kweli iko kitu na kweli mapokezi yamekuwa makubwa kwa muda mfupi. Kila mtu amemsifia kwa kile ambacho amekifanya. Kwa hiyo hamu ya kujua ndani ya wimbo huo ni kitu gani ambacho kimefanyika ni kubwa kinoma noma. Bado hatujajua Bobby Shmurda ameimba nini humo ndani, lakini pia Bien wa Sauti Sol kutoka nchini Kenya ameimba nini humo ndani na yeye, na wote hao ni wasanii wakubwa wanakiwasha ile mbaya. Harmonize pia na yeye ameposti kipande kidogo tu, hatujajua mbeleni ni kitu gani ambacho amekiimba. Hamu ni kubwa ya kujua kile ambacho Harmonize amekiandaa. Lakini msanii Harmonize wakati anafanya haya yote, ukumbuke kabisa kwamba hapa Tanzania kuna ligi kubwa ya wenyewe kwa wenyewe, na ligi hiyo ameianzisha msanii Diamond Platnumz. Diamond Platnumz aliibuka na kusema kwamba anataka awafundishe adabu wasanii kutoka nchini Tanzania kwa sababu ameona mazoea yamekuwa mengi. Diamond Platnumz akasema kwamba ataachia ngoma za mfululizo, yani ataachia mvua ya mawe na hakuna msanii yoyote atakayeweza kuvumilia moto atakaouachia. Hatimaye mambo yakawa si mambo tena kwa kauli ambayo ameitoa Diamond Platnumz. Wasanii wakacharuka na kuanza kuachia migoma yao. Hatimaye Diamond Platnumz akakutana na changamoto nzito baada ya kutoa kauli yake, kwa sababu alisema kwamba atakao trending na hakuna mtu ambaye ataweza kumshusha kwenye trending. Kama yupo basi ajaribu ili aweze kupima. Diamond Platnumz aliachia ngoma za mfululizo kama 4 na kule YouTube zikaenda kukaa kwenye trending, lakini maajabu ni kwamba Alikiba alipoingiza ngoma yake moja tu ambayo ameshirikiana na msanii Marioo inayoitwa Sumu imeenda kukaa namba 2 na kushusha ngoma kibao za Diamond Platnumz. Tena zile ngoma ambazo Diamond Platnumz anazimiliki kama wimbo wa Amapiano unaoitwa Shu ambao amemshirikisha msanii kutoka Afrika ya Kusini aitwaye Chile Nkosi, lakini pia wimbo mwingine ulioshushwa unaitwa My Baby Video amemshirikisha msanii kutoka Nigeria aitwaye Chike. Wimbo wake pia na Lavalava umeshushwa. Yani Alikiba amefanya mapinduzi ya ajabu. Wimbo ambao upo namba 1 ni wa Jux ambao mondani amemshirikisha Diamond Platnumz, wimbo unaitwa Enjoy. Kwa hiyo kauli ya Diamond Platnumz ikaja kumtokea puani mwenyewe, watu wakaanza kuachia mishale kama hawana akili nzuri. Sasa msanii Diamond Platnumz mara baada ya kupata moto mzito kutoka kwa Alikiba hajakaa sawa, Harmonize na yeye ametangaza balaa kama hivyo ambavyo nimekuelezea. Kwa hiyo mambo yamezidi kuwa mazito ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Kila msanii anataka kiti aweze kukikalia yeye. Vita imezidi kuwa nzito kinoma noma. Lakini kwa upande wa Harmonize, yeye bado hajajiintroduce kwamba yupo kwenye hiyo vita. Yeye anaonyesha kabisa kwamba anataka kulenga soko la nje ya nchi ili mziki wake uweze kuwin watu wa nje zaidi kuliko hapa Tanzania. Sawa, cha kufanya wewe ni kudondosha maoni yako hapo chini ya comment, uniambie una mtazamo gani kuhusiana na historia ambayo nimekuletea, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa.
Bwana, karibu sana Yetu TV. Kumbuka kuwa tunapatikana katika all digital platform, na maanisha katika mitandao ya kijamii, au sio? Facebook, Instagram, kote huko tunapatikana na YouTube. Yeah, so usisahau kutufollow Instagram, Facebook, lakini usisahau kusubscribe channel yetu Yetu TV. Bwana, Yetu TV, the people's choice.